Watazamaji wa chaneli yako pendwa ya Ukae Pwani, kama ujuavyo wana Ukae, tuko nyumbani Pwani. Leo tuko katika maeneo ya Kisarawe hapa. Nilivyokuambia wana Ukae, tuko nyumbani Kisarawe. Kama unavyoona katika uzinduzi wa tawi la Dar es Salaam Young African, tawi ambalo litazinduliwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Kisarawe, namzungumzia Jokate Mwegelo, kipenzi cha watu, mtu wa watu, mpenda michezo, aliyepania kuinua wilaya yetu ya Kisarawe. Asante, tuwe pamoja. Uzinduzi au ufunguzi wa tawi hili la maeneo haya ya Kisarawe, tunaye mwenyekiti, yeye ana machache atazungumza, wamejiandaaje, wanataka kufanya nini na inakuwaje kwenye eneo hili. Mwenyekiti, habari za leo?
Nzuri kabisa.
Hali yako?
Nzuri za shughuli zenu na nyie.
Salama salama. Sijui unaitwa nani, wanataka kufahamu.
Naitwa Mudi Action kwa jina la hapa mjini linalofahamika sana. Lakini Mohamed Bakari.
Sawa sawa, Bwana Mohamed, leo ni uzinduzi wa tawi lako kama mwenyekiti.
Naam.
Wanaukae wanataka kusikia jambo kutoka kwako, unawaambiaje kuelekea ufunguzi wa tawi hili la hapa Kisarawe?
Ndio. Kwanza tumehamasisha kwa wingi sana watu wajitokeze kwa ajili ya kuja kuona ufunguzi wetu wa tawi letu la Kisarawe, na ni tawi jipya. Tumeanza muda si kama mwezi wa 6 hivi tulianza kuhamasishana, hatimaye tukafikia hatua ya kupata kadi. Kadi tumepata na ndio leo mkuu wa wilaya atazikabidhi kwa wanachama wapya, lakini atafanya mambo mengine kuondoa hiyo kukabidhi kadi. Atatoa kadi kwa wanachama, lakini pia atatufanyia harambee ya kuchangia TV kubwa kabisa inchi 50 kwa ajili ya wanayanga wenyewe. Kipindi cha michezo ya Yanga tutakuwa tunakaa kwenye ukumbi wetu tunaangalia mechi zetu za Yanga, kwa sababu tunapokaa kwenye kumbi zingine kuna kukwazana na mashabiki wa upande wa pili au Simba tuseme ni wenzetu wale, lakini tunapoangalia sehemu moja tunaweza tukavuta mashati kutokana na jaziba ya kila mmoja, ambao akifungwa saa nyingine aweza kuambiwa maneno machafu na mwenzie akamshika shati. Kwa hiyo na Yanga tukaamua tuwe na ukumbi wetu na upo, mimi nimeutoa bure na ofisi bure, tutakuwa tunaangalia hapo TV yetu, timu inavyosafiri mikoani, inavyoenda uwanja wa Taifa, watakao kwenda watakwenda, tutabaki tutaangalia mechi hapo.
Kama mnavyosikia mwenyekiti anasema wamejipanga na mambo yao yamekwenda sawa kabisa. Mwenyekiti, umemzungumzia mgeni rasmi, unasema ni nani wa Kisarawe, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, ukizungumzia Jokate Mwegelo.
Naam. Kwa wilaya. Ndio. Naam, naam.
Sawa sawa. Na kuna mgeni mwingine mbali na huyo,
Mgeni mwingine tulitarajia atakuja makao mwenyekiti, lakini amepata dharura muda si mrefu tumepata taarifa wa Da Young African.
makamu mwenyekiti wa nini? Makamu mwenyekiti wa Dar Young African.
Bwana Mwakalebela.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kuwepo yeye.
Sawa sawa. Mwenyekiti, tushukuru manake naona mambo yanaendelea.
Naam. Lakini lingine nisahau kusema kwamba tuna nishani ya kumpa Bwana Zahera.
Tushukuru kwa muda wako. Naam, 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 naam.
Zahera tumeona uvumilivu wake katika klabu. Mambo yaliyotoka kwenye klabu katika ukata, kwa kocha mwingine angesepa kama vijana wanavyosema. Lakini kwa yeye uvumilivu wake amekubali kubaki na Yanga pamoja na hali ile ya ukata. Kwa hiyo tumeandaa nishani ya kumpa yeye kwa uvumilivu wake.
Bwana, wanayanga njooni kwa wingi Kisarawe. Leo hapa Mwinyi Zahera atatunukiwa nishani ya uvumilivu. Kweli mwenyekiti, nikushukuru kwa muda wako.
Kweli kabisa. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti.
Asante.
Naona shughuli zinaendelea, asante. Wana Ukae, tuko nyumbani kama unavyoona mambo yameshaanza, na jukwani namuona Msagasumu anaendelea na mambo yake. Ni mchaka mchaka. Kama unavyoona hao ni wanayanga bwana kutoka Kisarawe, mkoa wa Pwani huo. Angalia uzi wako.
Unatakiwa uje uvae jezi yako ufike hapa katika tawi letu. DJ wangu naomba ulete msaga sumu asambaze upendo katika Yanga. Chezea Yanga.
Matajiri wenyewe, timu ya wananchi, wachezaji wenyewe, matajiri wenyewe, muone Yanga Afrika, Yanga Afrika, muone Yanga Afrika, wananchi wenyewe, wachezaji wenyewe, matajiri wenyewe, muoneni Yanga Afrika, muoneni baba Yanga Afrika, wananchi wenyewe, wachezaji wenyewe, matajiri wenyewe, timu ya wananchi, wachezaji wenyewe, matajiri wenyewe, muoneni baba Yanga, habari ndio, muoneni baba Yanga. Anaitwa Yanga Afrika. Tunacheza bendera,